Na tukiangazia mengine ni kwamba akiwa na umri wa miaka 68 anajitahidi kuhakikisha kwamba hawapi wanawe tabu ya kumtimizia mahitaji yake ya kimsingi. Kwake kilimo na ufugaji ni chaguo lake pindi tu alipostaafu, shughuli ambazo kwa sasa zimekuwa sehemu ya maisha yake. Je, ni kipi kinachompa msukumo wa kufanya kazi zote hizo licha ya umri wake? Maryanne Nyambura alipata fursa ya kumtembelea mwanamke huyo bomba shambani kwake eneo la Nakuru na kutuandalia taarifa hii.
Majina ni Hannah Kenduiywo na nilikuwa mwalimu nikaretire 2005 baada ya kufanya kazi kwa miaka 33, na niko na watoto saba, vijana watano na wasichana wawili. Wakati nilienda retire nikachagua ukulima juu ilikuwa kwa damu yangu kabisa. Hata wakati nilikuwa mwalimu bado nilikuwa ninalima. Kila asubuhi huwa naamka ninakuja kuona mfanyikazi kama amekamua, achukue maziwa. Tuanze sasa mambo ya cleanliness ya compound ya ng'ombe. Baada ya kusafisha, tunawalisha, tunawekea maji. Pia kwa kuku nawapatia chakula na nione kama wako na maji na wako na afya siku hiyo. Kwa shamba langu iko mahindi na nilikuwa nimepanda ngano, barley na oats. Baada ya kuvuna hizo siuzi sana, ninawekea hiyo chakula ya ng'ombe na changanyia na mahindi. Wazazi wangu walikuwa wakulima kabisa, walikuwa wanapanda mahindi na viazi, hata hawakuwa na mshahara, lakini tuliweza kusoma na tuko watoto 21 juu walikuwa wanalima. Sasa ikaingia kwa damu. Sasa hata kama nimezeeka hivi bado niko na hiyo upendo ya kulima juu ninapata kitu ya kuuza kama mayai, maziwa na ninashiba. Nikiwa ninapata maziwa ninakunywa chai safi, ninapata maziwa ya kukulia ugali kidogo na ninapata ya kuuza. Na marafiki wakiingia tena wanashiba.
Eleze tu changamoto ambazo unapitia wewe kama mkulima.
Kwa hii maziwa ina bei kidogo sana, wananunua vibaya, hatuna pale. Mimi sina nguvu ya kutransport maziwa yangu. Sasa ninauzia brokers, middlemen. Kama ningekuwa na means ya transport yangu, ningekuwa ninajifanyia kazi vile ninataka. Mahali kuna soko naweza kufika huko. Then hii magonjwa ya hizi ng'ombe zinahitaji pesa mingi sana, na labda inakuja wakati huna chochote.
Ushauri upi kwa wanaostaafu bila mpangilio?
Ninawahimiza sana wajifanyie kazi ya nyumbani. Kama mtu ako na pesa anunue plot hata yeye ajenge, kama hana pahali pa kufuga. Najua mimi nilikuwa lucky kwa sababu niko na pahali pa kufuga, lakini wengine hawana, lakini wanaweza nunua plot wajenge na wapate mapato ya nyuma. Wasione kama mtu akienda retire ni mwisho wa maisha. Hata ninaona kama singekuwa na watoto wa kuwafanyia kazi wakati huo, ningekuwa nimefanya mambo mengi. Labda ningekuwa hata na gari yangu saa hii. Kama hii mahindi nilikuwa nimelima eka 5 ya kukomboa, na mahindi nimevuna kama gunia 80, na mbuzi niko na 15, ng'ombe niko na 8 sasa. Kuku wakati huu nimebaki na 30 juu nimeuza sana wakati wa Christmas. Sasa nimebaki tu na hii generation kidogo. Wakati huu naona kama ninafanya vizuri juu sasa sina pahali pa kupeleka peleka pesa zangu. Nikipata najiwekea, la mwaka hii ingine narudisha kwa kazi.